Tosha. Kwa miaka 3 nimeajiri walimu 100,000 na mwisho wa mwaka huu nitaajiri walimu wengine 20,000. Ndio kila mtoto wa Kenya akienda shuleni kuwe na mwalimu ya kumfundisha, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli jameni? Si tusomeshe watoto wetu wote? Na nimepeleka mswada, nimepeleka sheria bunge. Ile shida tulikuwa nayo kwa ma university, watoto wetu wanakwama, wale wa TVET wanakwama, wale wa KMTC wanakwama. Sasa tumeweka mpango mpya, funding mpya ambayo it is going to be approved by parliament to make sure ya kwamba kila mtoto ambaye anaenda KMTC, yule ambaye anaenda TVET, yule ambaye anaenda university, tuwe na pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu wote bila ya kuhangaisha wazazi. Makaveti, tuendelee jameni. Pia mimi nimesema ya kwamba ni aibu kubwa kwamba mwananchi mdogo akiwa pata ugonjwa anaenda hospitalini, anaenda anaitishwa pesa, anauza hospitali. Ndio nikaweka bima ya afya ya SHA na UHC kuhakikisha kwamba kila mwananchi akikuwa mgonjwa aende hospitali atibiwe na gharama ya matibabu ilipwe na bima ya afya ya serikali ya SHA. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Makaveti, nyinyi mmejiandikisha ndani? Wale wakora ambao hawajajiandikisha wanasema SHA haifanyi. Nyinyi mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha ndani ya SHA, si ndio? Mimi nataka niwaulize watu wa Makaveti leo, kwa hii vijiji yetu yote hapa, si ukienda kijiji fulani utakuta mama fulani amelipiwa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ile harambee tulikuwa tunafanya kila siku inafanywa kwa WhatsApp, inafanywa mahali popote. Si hiyo mambo ya harambee imeanza kupungua? Mimi nawaambia wale majamaa, kwa sababu wanashinda wakiniambia ati wewe mbona unaongelea mambo ya SHA, kama inafanya uache kuongelea. Mimi nataka niwaambie wao, nyinyi matapeli, nyinyi wakora, nyinyi watu wa uongo, siku ile mtawacha kusema uongo yenu ati SHA haifanyi, ndio tutawacha kusema SHA inafanya. Lakini wakati mnaendelea kusema uongo yenu ya kwamba SHA haifanyi, tutazidi na kuwakumbusha ya kwamba SHA inafanya, na mashahidi ni hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli, my friends? Ni kweli ama si kweli? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi. Tujenge barabara, niunganishe stima, nijenge masoko, nijenge hostel, tufanye housing, tufanye SHA ifanye. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Bwana, hiyo ndio kazi. Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Makaveti, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge, gavana na senator? Si ndio mnachagua rais? Mimi nauliza nyinyi, saa ile mnaenda kuchagua rais ama MCA ama mbunge ama gavana, mnamchagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa sura ama kwa kazi? Si mnachagua mtu mwenye ako na anajua kufanya kazi, ajenge barabara, ajenge soko, asomeshe watoto, ahakikishe bili yenu ya hospitali inalipwa, ama namna gani? Ama mnachagua mtu kwa sababu ya sura yake? Ama mnachagua kwa sababu ya kabila yake? Ama mnachagua kwa sababu ya fitina? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ndio mimi nataka niwaambie wala wanashindana na mimi, nyinyi kujeni na kazi yenu bwana, kujeni na mpango yenu, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda. Wacha ukabila, wacha chuki, wacha fitina. Ama namna gani? Hawa wananchi wako na akili bwana, wanajua ni nani wa fitina, ni nani wa kazi, wanajua ni nani wa kabila, wanajua ni nani wa kufanya mambo ya wananchi. Sasa mimi nataka niwaulize, Si mmesikia wale majamaa vile wanasema ati wanaita huyu ni cousin, huyu ni msaliti, huyu ni adui. Mnataka tuendelee na hiyo barabara? Sio, ni siasa chafu ya chuki. Mimi nawaambia wale majamaa, kama hamuna ajenda, wacheni chuki, wacheni ukabila, wacheni kugawanya wananchi. Sisi tumewekwa pamoja na Mwenyezi Mungu, na mimi nimesema, sikizeni watu wa Ukambani, nyuma pale hamukupata barabara, hamukupata soko, hamukupata maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nimesema liwe liwalo, juu chini, kulia na kushoto, hii Ukambani haitawachwa nyuma tena. Ama mnasemaje? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kwa hivyo nyinyi watu aje, na mimi nataka niwaulize nyinyi, huyu mtu wangu Caleb mtamfanya namna gani? Huyu Caleb anatosha ama hatoshi? Huyu Caleb anatosha ama hatoshi? Kabla mimi niko na ujumbe kwa wale watu wanajaribu kushindana na mimi. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, ya kwanza, tafuteni sera, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni ajenda, ndio mulete kwa zani, watajua ni nani yako na ajenda, nani hana, ama namna gani? Hata kama mumekodeshwa, hata kama mumelipwa, hata kama mumepangwa, hata kama mumekubali kuwa vibaraka, hata kama pinga barabara, enda pinga housing, hata kama umetumwa kuja kupinga, tumia akili bwana, usijiaibishe. Tumia akili kidogo, wacha kuonekana wewe ni kibaraka. Hata kama umeambiwa kwenda pinga housing, usikuje kusema atishwa kwa stairs. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ufala. Tafuta better. Ama hata mwingine alienda akaulizwa, akaambiwa, wewe siku yako ya kwanza kwa ukipata kuwa kiongozi ni gani? Ati mimi nitafutilia mbali SHA. Akaulizwa, wewe unajua SHA iko na sheria? Sheria tano utapata umetumwa. Hata kama umekubali kuwa puppet, hata kama umekubali kuwa kibaraka, hata kama umetumwa kuja kupinga SHA, tafuta vijisababu kidogo ndio uonekane uko na akili. Wacha kuja kujiaibisha, unaonekana mtu fala kwa sababu ukiulizwa wewe unasema SHA ifungwe, uko na replace, huna alternative, huna argument, na umetumwa. Hata kama umelipwa, tafuta vijisababu kidogo ndio uonekane uko na akili. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja watu hapa Makaveti? Mnasema wale wa jamaa tuwashughulikie. Mwingine akaenda akasema ati anataka avunje mambo ya housing levy, avunje mambo ya housing. Mimi namuuliza wewe, hata kama umelipwa, hata kama umekodeshwa, hata kama umetumwa na kupangwa, wewe unasema unasimamisha housing. Wale vijana milioni wanafanya, watu wako na alternative, wako na kazi ya mpango ya mbadala. Ya watu wako chini sana bwana, wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawauliza nyinyi, tuendelee na kazi? Nasema tuendelee, tupange barabara, tujenge, tujenge masoko, tujenge mahousing, tujenge pamoja na tuendelee. Mimi nataka niseme asante sana, si ndio?
Mnasema huku ni tutam. Hii Machakos ni tutam. Wale watu tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema. Ni bas, mimi niko hapa na ndugu yangu Caleb. Huyu Caleb mbunge wenu ni mtu ambaye amekuja akanisukuma akasema hii dunia lazima ibadilike.
Halo. Ye. Pani Makaveti. Pai Makaveti. Wapi two terms za William Samoei? Kusema two term. Kwa sababu kwa muda mrefu hata kutoka zamani zamani, siku za Nebukadneza, hii barabara kutoka hapa Makaveti kwenda hapa Changala kupitia Kamutonga kwenda mpaka huko Iyuni haijawahi kuwa na barabara ya lami. Na kwa wakati huu amesema lazima hii barabara ipate lami. Across two wards, ward ya Kalama na ward ya Kola, na ilikuwa imeziba, yani ilikuwa landlocked pande hii na pande hii. Hii barabara ilikuwa muhimu sana ili hii ijiunganishe Makaveti, yani Kalama, na iunganishe Kola ili ikuwe kitu moja. It is the only road ilikuwa ina cut across a sub county. Tuna sub county ambayo haikuwa na barabara ya lami hata moja. Sub county inaitwa na asante sana. Sisi watu wa Kalama, watu wa Makaveti tuko na shukurani sana. Kanati ina mobea. Hata tulikuwa na wimbo tulikuwa tumetayarisha, lakini kwa sababu ya wakati tuimbe. Tindiliuka inalelo tukamwone musumbe pala musumbe na nobo Caleb pala musumbe.